Ya ni katika episodi ya 24 ya Kitu Safi na Kitu Operation sambamba na Professional kama kawa. 0715 269900. Ya Kariakoo ndipo tulipo kama kawa katika sehemu ya 24, twende sawa hiyo hapo.
你说，
Ni pale pale ambapo tulishia ndipo tunapoanzia.
必须照我说的做。
Uliweka upanga kwenye shingo ya mtoto wa kike unamuita Song Xiaohe. Sasa ukitaka kukosana na Li Jiang, wewe cheza tu na mwanamke.
杀中村的凶手，
Sasa ukiweka upanga kama hivyo inakuwa ni balaa. Mwanamke anasema Li Jiang, nakuomba ondoke, kweli watakuwa wa jamaa. Kwani anasikia sasa?
中村在这里如此
Naomba huo upanga utoke hapo haraka sana.
杀了他是他罪有应得。
Kama ni jingine lolote niambieni, lakini huo upanga huo, upanga huo.
你要算到我头上也可以。
Hamtaki kusikia.
叶阳，我要你知道，
Li Jiang, ni mimi ndo inabidi nikupangie cha kufanya, sio wewe unipangie mimi. Hey! Ya baba, ulirusha upanga kwanza, halafu mwamba Li Jiang anakuja style kama hiyo hapo. Ariduka. Hiyo. Aha. Hiyo. La. Kachoma upanga, kata kata kamba kwanza. Mwanamke mwenyewe alikoma, hakuamini. Huyu jamaa anajiamini kitu gani? Sasa kumbe Li Jiang akawa amechokoza nyuki. Kachokoza bila kujua. Cheki kwanza mtoto wa kike. Hapa fresh. Hapa kunaga shida si. Acha tu aniue. Wanyamela wanashuka kama sita hivi. Hawa jamaa huwa ni balaa. Li Jiang ndo kwanza anacheka tu kwa sababu alishawafinya siku ya kwanza. Hiyo hiyo po sasa. Twende sawa. Twende sawa, twende sawa. Mama we, ulipigwa mkono. Pigwa mkono hujawahi ona. Huko panga, huko ngumi, tabu tupu yani. Ama vipi? Lakini ghafla kuna watu wawili wanakuja kininja. Wanakuja maninja wawili. Wakati huo Song Xiaohe maskini anaangalia jinsi ambavyo jamaa anapambana kwa ajili yake. Jamaa anachanwa mapanga kwa ajili yake. Machozi yanamtoka. Upendo wa namna gani mtu anajitolea kufa? Jamaa anapambana, ni wengi kinyama wamemchangia, alafu kanafasi ni kadogo. Wanamkosa kosa maskini. Anajitahidi kutaka kumwokoa, lakini ghafla the mnyama Tan Gal, bila kumsahau mtoto wa kike wanamuita Lei Yang Ying. Yeah. Walikuja kutoa msaada bana. Watu walifinywa, watu walichezea panga mbaya kabisa. Anakuja mwanamke wa Kijapani kwa mwamba Tan Gal. Twende kazi, twende kazi. Alipigwa akapitia mlango huko huko jumla kabisa. Huko ni Lei Yang. Amechoka, kapambana na kikosi ya watu wengi.
你这个笨蛋，
Jiang, kwa nini umefanya hivi?
为什么不顾生命危险来救我？
Kwa nini hukutaka kusikia nilichokuambia?
你会死的，你知
Mpuzi mkubwa wewe, ingekuwaje? Kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini unahatarisha maisha yako? Jamaa anacheka tu.
你再打下去，我真的要死了。
Anamwambia nimefanya yote kwa sababu nakupenda. Atasema nini leo binti?
傻，
Jamaa ameprove kwa vitendo jinsi anavyompenda.
乖啊，
我刚才一见到你，就觉得好安心，可是我又很生气。
Unasubutu kuhatarisha maisha yako kwa ajili yangu kwa nini jamani?
再一个人来，你，我说什么你都
Je, ungekufa ningesema mimi, lakini ningesemaje? Ningesema nini?
死了你！
Kwani unafanya hivyo?
你吓死我了！
Binti alilia akifikiria jinsi alivyomtendea huyu jamaa.
只要你平平安
Alikuwa hata hamtaki kumwona, lakini leo hii jamaa amejitolea katika hali ngumu kama ile.
安，是我的甘愿啊。
Ilibidi mkumbatie, ampe haki yake. Jamaa amepambania nafasi yake mpaka kaipata tena, huwezi kuamini. Mwanamke wa Kijapani sasa alivyosukumiwa nzito, anakuja anakuta vumbi tu. Basi hatimaye ni siku nyingine tena, asubuhi na mapema.
来，起来喝汤。
Wamekuja nyumbani, wako nyumbani. Bwana mdogo anachungulia baba na puzi, unachungulia nini?
姐现在眼里只有姐夫，哪看得？
Mimi si dada yuko na Jiang. Wewe mtoto mdogo Shilawadu kaone.
应该已经忘记那个没良心。
Sasa nilikuwa naangalia tu.
经过这一回啊，我相信小何呢。
Mzee mwenyewe anamkubali kinyama Jiang.
哼，走。
Ah, twende. Buache bwana.
我可不可？
Jamaa anampozea hadi uji nini?
哎呀，
Haya basi inatosha, nimekuwa mtoto.
姐，
Acha bana, inatosha.
像你这样有什么？
Acha nikupozee bana. Kwa nini?
大小姐，
Kwa nini uhangaike kupoza mwenyewe wakati mimi nipo?
一下高兴一下生气，又把你耍的团。
Majukumu yangu hayo bana, kufanya kila kitu. Kwa nini unataka kuanza kufanya majukumu ambayo sio ya kwako?
你在说谁呀？雷音音。
Anaambia kweli?
老爱缠着我。
Ndiyo, majukumu ya kukulinda, kukufanya uwe na furaha, yote ni ya kwangu.
你如果真的不理他，
Mimi nastahili kukufanyia kila kitu.
你不笑，
Na kwa muda mrefu umepata shida kwa yule jamaa.
搞得你自己明明
Sasa hivi ni wakati wa wewe kurelax na kupumzika, ufurahie maisha.
怎么会一个女人把戏这么多烦？
Wakati wa kula maisha bana. Wala usihangaike mpenzi wangu.
你笑，
Binti anacheka, unanicheka?
我是在想，
Ah, hapana, si maneno yako ndo yananichekesha.
还是在跟他怄气呀？
Yaani jinsi unavyoongea unajua.
宋小河，我是为了救你得罪了他。
Ah, Song Xiaohe. Kwa hiyo mimi naongea serious alafu unanicheka.
什么意思啊？
Nini kwa hiyo umekasirika?
他知道你被抓，急着想帮忙，但我怎么都不肯，反而还骂了他一顿。
哎呀，该骂的人是你，真是不知好歹。
Mapenzi yamechipua upya tena.
我也，
Mwanzoni yalikuwepo lakini hayakuwa moto kama haya. Sasa hivi sasa.
我自己
Yaani ndo baraka kabisa, kama Tangali akitokea hapa sijui atafanyaje.
怎么能拖累他？
你很在意他，瞎子都看得出来，你很担心他。
我哪有？
没有。好啊，那你别去管他了，让他一个人气死，难过死算了。
一开始，我以为她只是个任性的大小姐，后来才发现，她的刁钻其实都是掩饰。
Jamaa aliongea mengi, anamwambia naomba tusahau tu yote yaliyopita, tuanze na ukurasa mpya. Mimi pia niko tayari kabisa kusahau yote ulionitendea, na yote ambayo nilikutendea naomba uyasahau.
累，真的宁可她一辈子做我的牛皮糖。
Tuanze tu maisha mapya, tuishi maisha mazuri, maisha ya kupendana kama ilivyokuwa zamani.
你喜欢上雷音音了？
Sema lakini mbona unaongea maneno mengi hivyo? Umeyatoa wapi yote hayo?
你以前老是缠着我，嚷嚷着要娶从来没见到过你为了我。
Yaani nikijaribu kukumbuka.
Nikitafakari kweli yote yaliyopita,
苦脸，一下子又心疼，
hata siamini. Siamini kama leo tuko hivi tena.
是不是这么回事？嗯，
Jamaa anamwangalia, unaonaje?
宋小河，
Sonja wewe.
我喜欢上别人，你很开心是吧？
Yaani basi kuwa serious kidogo, unajua tunaongea mambo ya msingi.
幸福啊！
Ni kweli kabisa, ni kweli.
省得我像只苍蝇。
Sasa mbona tunaongea mambo ya msingi unaleta utani? Ah, kweli.
你总缠着我，
Nimekumbuka, unajua nilikuwa nimesahau.
你，哎呀，这缠人的苍蝇，
Siku hizi nimekuwa msahaulifu unajua.
哎，我辛辛苦苦救你，过来损我，
Haya sasa, hebu niambie ukinifanyia tena mambo ya ajabu nifanyeje? Wakati huo Tangali amefika.
没成。
没诚意就
Anakuja anakuta nafasi yake.
给我。
Chumba alichokiacha kishapata mpangaji siku ile ile.
喂我喂，
Amekuja na kazawadi kake maskini. Anaambiwa tu wewe sasa hivi kichumba hatupangishi, kishapata mpangaji tayari. Watu wanapeana mapenzi moto moto, wanaita mapenzi mubashara.
谢阳，真的谢谢你，
Jang, kweli unanipenda eh?
你拼了命的来救我。
Unafikiri unanipenda kuzidi mimi kweli?
哟，
Jamaa anasikia. Kaona hapa kumbe sina changu. Ngoja niondoke zangu tu.
谢阳，
Yeah. Watu wanafurahia tu, wanacheka. Maisha ni safi. Alitegemea labda binti atakuwa anamkumbuka kumbuka.
我不去救自家妹子，
Kumbe alishapatikana mpangaji mpya.
人吗？
Wala hakuna haja ya kukumbukwa.
好了，我现在没事了，你快去忙吧。
我要忙什么？
去跟人家雷，
Basi lakini kumbuka jamaa Tangali alikuja na kazawadi fulani.
你可千万别跟人家说整夜都在我家照顾我，知道吗？
为什么？
你去跟
Alikuja na kazawadi ameshikilia mkononi,
我有多么关心另外一个女孩。
akitumaini katafaa kumfariji binti kulingana na ile misukosuko iliyomtokea. Maana kumbuka eneo la tukio alifika, lakini alikuwa amevalia kininja.
那好吧，那你就等着他。
Lakini ni kwamba atmosphere aliyoikuta ikawa haimruhusu kabisa kuingia, asije akachafulia watu hali ya hewa. Basi kale kazawadi aliamua kukaacha tu kwa hapo nje, akiamini kwamba baadaye watakapata tu, mhusika atakaona.
觉得我们
为什么呀？
替姐准备嫁妆啊，
Soko bwana mdogo anasema yani siku hizi angalau maisha yamekuwa vizuri.
苏某，
啊
Lakini wakati ule Jiang anakuja, anamwambia mzee, ni wakati umefika,
爸，要办是
inabidi kuondoka. Baba, hivyo unaonaje siku hizi uhusiano wa dada na Jiang?
啊！
Maisha yamekuwa mazuri eh?
爸。
我看你肚皮还能缩进去多少？
Mambo mengine makubwa bana na kuzidi umri, achana nayo.
嘿，臭小子！
Kaone kadogo lakini mambo makubwa. Sasa huwezi kuamini. Hey, yani ukiona mtu kapendwa basi ujue kuna mwingine huko ametendwa. Hivi ndivyo inavyokuwa. Jamaa sasa hivi mawazo yameishia kule, huku kuna mtu mwingine tena anaumia. Bibi wanamuita Lei Yangying, moyo wake alichokabidhi kwa Li Jiang. Lakini kumbe Li Jiang alimpenda ubinti baada ya kuwa ametoswa kule. Sasa baada ya kuwa nafasi yake kule imerejea, anamwacha mwenzake huyu kwenye mataa.
我本
Kafika anajikanyaga kanyaga, anashindwa hata kuzungumza.
觉得大不了一命换一命，
Anamwambia unajua aliumia, sasa ikabidi nimpeleke kwao.
幸好两个黑衣人出
Kwa hiyo sasa kuna taratibu zilikuwa zikiendelea endelea, ndio maana nililala huko huko. Anakaaga hapa kwao na Lei Yangying. Lei Yangying, lakini leo hii baada ya lile tukio ni kwamba kaenda huko kalala kama siku mbili hivi. Leo ndo anarudi. Binti akajiongeza tu akajua hapa tayari ndege wangu ameshapeperuka.
小何伤得不轻啊。
Naomba tu usijisikie vibaya, sawa eh?
墨缘分手，
Ni kawaida tu, ni kwamba kuna vitu fulani kwa namalizia malizia naviweka sawa.
身为朋友当然
Lakini mimi sijaona kama kuna tatizo eti, hakuna shida.
Mtu anaongea peke yake.
就是这样，没别的。
Anajiuliza maswali na kujijibu mwenyewe. Binti huku ni mawazo.
我又没说什么，
Sema okay, nimekuelewa.
是这么多，
Hivyo si ndio umeona uje uniambie? Basi sawa. Binti akaondoka. Kaamua tu aende ajifungie ndani alie.
这样更好。李茵茵，你别，
Anafikiria ina maana huyu jamaa kumbe anampenda Song Xiaohei kuliko mimi.
你是一个没有名。
小宋，快点儿！
Lakini wakati huo huku nyumbani kwa mzee, mzee anatoka tena kabeba yale matofali yake, ni wakati wa kwenda kuonesha mazingaombwe mtaani.
来了，这是什么？
Bwana mdogo katoka kaona kale kazawadi. Hiki ni nini?
啊，我知。
Hii sio ya dada hii kweli? Kamkimbizia haraka.
姐送的，你赶快打开看看吧。
Dada angalia. Hii kitu haitakuwa ya kwako kweli?
的。
Sema umeipata wapi? Kufunua ndani, alikutana na kitu ambacho kilimpelekea kukumbuka moja kwa moja. Ile siku anafanyiwa surprise za kutosha, walikutana na kitu kama hiki pia. Kwa hivyo akajua moja kwa moja huyu ni Tangali huyu.
姐夫刚才给姐买了一个坠子，
Baba Sunono nilikuambia ni ya dada ile.
刚买来。
Kaiona tu akaijua.
哎呦，这
Kaambia haya basi na wewe acha maneno mengi. Fanya haraka tuondoke.
柳墨渊拐走了呢。
好了，别说了，别说了，走吧。
Acha bwana, achana na hayo, ya dada yako mwachie mwenyewe tuondoke.
当心点啊！
哦。
爸，要说最适合金沙的买家，非这位
Sasa huku ni mzee mkubwa ambaye wanamuita Boss Lei Jintao.
听我儿子海成说，袁老板的事业在东北。
是，我们东北人
Leo hii ilipigwa kikao ya mtu tatu, akiwemo kijana wake pia ambaye wanamuita Zhu Yangfang.
子，
土地大，气度也大。就是不知道袁老板到了上海能不能适应上海的拥挤和人的精明。
那是普通人的偏见。不过我看雷会长比我们东北人更豪爽嘛。如果上海能容得下像雷会长这样大气的人，相信不会容不下我小小的袁某啊。
Walizungumza mengi sana katika kikao kile,
常听其他商家跟我提起雷会长的人
ikiwa ni masuala ya kibiashara pamoja na mengineyo.
尽皆知，
Hawa ni watu wanaofahamiana tu kwa muda mrefu.
名不虚传呐。
Huyu jamaa ni kama business partner huyu mzee ambaye wanamuita Boss Lei Jintao.
哦，
Kwa hivyo walikuwa wanajaribu kuzungumza masuala ya kibiashara.
来，请。
Basi kwa kuwa wameongea lugha ambayo inaeleweka, wanashana kinywaji pia, ishara kwamba watafanya mambo yao kwa ushirikiano.
南方不知道，这东北的苦，南方更是不能体会啊。唯有透过彼此的联系往来，
爸，这么快就决定把金沙卖给袁老板？
Basi waliingia pia mikataba mbalimbali na mihuri ikawa imegongwa, bila kusahau saini pia zilidondoka.
啊，老板这样有心胸、有抱负的人接手，我非常高兴。海成啊，
Baada ya hayo ni mzee pamoja na kijana wake.
行了，
Anampa sasa taratibu kulingana na yote ambayo walikuwa wamekubaliana muda mchache uliopita.
那我对你挂。
我不要爸对我，是因为我舍不得爸的心血。
Bwana mdogo anasema mzee, mimi sina shaka
爸有更大的理想，
kwa mimi kukusaidia wewe, na najua kabisa na kuwa na uhakika kwamba mzee wangu mambo yako bila shaka atanyooka, ataenda vizuri.
不愧是我
Kwa sababu mimi sasa hivi pia nimeshakuwa ni kijana mkubwa na uwezo wa kutosha na upeo wa kufanya mambo.
一个好的买家，更让我高兴。
Mzee anasema ndio ni sawa, lakini hakikisha unasimamia vizuri masuala yanafanyikiwa.
能多放手一些，
Nikutoe wasiwasi mzee wangu, hakuna shida.
您就会知道，我
Sababu hata hivyo, kwani ni lipi ambalo nimewahi kufanya nikakuangusha?
敬的大少爷。
Bila shaka hakuna. Kwa hiyo ni juu yako tu wewe kuniamini. Mzee anacheka.
坐。
Basi mikataba ikawa imesainiwa, mambo yamekamilika.
这次
Ni mikataba juu ya kufanya nini, biashara zipi ambazo wanahitaji kuzifanya.
合作。
Tunazidi kusonga mbele, majibu zaidi tutayapata mbele.
徐老板，这是第二笔款，加上第一笔款，总数我已经付了一半了，你点一点。
嗨，还点什么？和雷会长做生意还需要点钱吗？光是您的名。
Basi hatimaye majira baadaye wako mezani familia nzima, baba na kijana wake, bila kumsahau mke wake ambaye wanamuita Nissan.
今天金沙啊，
Kwa sasa ni kama mkeo, anakaa nyumbani, bila kumsahau binti yao pia wanamuita Lei Yangying.
丰盛的，为了给我们父子
Anasema huyu ndo mama yenu, mama yenu ni shujaa sana, inabidi muige mfano wake.
动手的是厨娘，我只出了一张嘴。
Sema basi acha kunisifia sana na wewe, lakini hata hivyo nashukuru sana
恭喜雷少爷。
了一个下
kwa kuwafundisha watoto tabia njema ya kuniiga mimi.
了，哼，卖金沙还不是为
Yaani mtu ana tabia ya ajabu hivyo unasema tuige tabia yake, ana tabia gani nzuri ya kuiga huyo?
金沙？
Anamkosea adabu babake.
人吃顿饭，干嘛老拿我说事儿？
Anamwambia Zhu Yangfang, jaribu kuwa na break katika maneno yako.
你明明就没有心情吃，还在这里捧场。所以你呢？
Siwezi nikaiga tabia mbovu kama tabia wewe mwanamke. Pumbavu nini?
这混账东西！
Mbuzi mkubwa wewe.
以为你是谁啊？
Unaongea upumbavu gani huo?
连你老子的面子都不给，
Yaani unadiriki kuongea maneno ya kipumbavu mbele ya babako.
还没等过
Nani kakufundisha adabu kama hiyo?
我了你！
好了，会长，
Anambia basi basi, mwache, mwache, natosha jamani.
咱俩的和气。
Mwache tu, ni mtoto akikua ataacha.
我担待不起才对。
Unasemaje nikikua wewe hapo umekuwa?
知道，今天这
Sikiliza, mimi hapa ni mtu mzima mwenye akili zangu timamu.
就没有和
Sianze kunilazimisha eti mbili iwe tatu na tatu iwe mbili. Siwezi kuelewa.
我没关系，我懂您就行。
Nitakisimamia kitu ninachokiamini. Kama mtu ana tabia mbaya, nitasema tu ana tabia mbaya, hata ufanyeje.
你们，我走。
Na wala siogopi katika hilo. Nitasema tu ukweli. Jamaa kapiga na kiti kaondoka zake. Bwana mdogo ana kiburi sijawahi ona.
哥，
Kaka.
哥，
Kaka.
讨厌那个段尼桑，
Nini wewe si ndio unamsikiliza baba?
你为什么那么讨厌段尼？
Lakini kwa nini? Mbona ni jambo dogo tu.
是段尼桑说的卖掉金。
Haliwezi kasababisha farakano katika familia swala dogo kama hili. Kwa nini usipotezee tu kaka?
一码归一码，支持卖掉金沙。
Nipotezee nini? Baba anatushirikisha mambo ya ajabu alafu anasema tuige mfano yule mwanamke. Mwanamke mjinga yule, tuige mambo yake kwa nini?
我雷成唯一的儿子，话跟放屁似的，
Kwa hiyo unaona ni sawa? Unaona ni sawa hiyo? Haiwezekani bana. Baba kama mfano ilibidi atuambie masuala yenye busara.
那全听他们。
Sio kutuambia tuige tabia yule mwanamke, mwanamke wa ajabu yule.
就算李建阳不是那，但我告诉你，
Nini wewe? Sikiliza, kama unaona ni sawa, basi wewe nenda mkakubaliana na hicho ambacho anaongea.
不是什么好啊，背叛自己老，
Lakini kwangu mimi siwezi kusikiliza upuuzi kama ule.
早晚有一天也会出。
Siwezi kupoteza muda wangu kusikiliza upuuzi ule ambao baba anaongea.
骑在我头。
Bwana mdogo akaondoka. Huku ni Mwamba Tangal.
刘梦圆，
Anarudi nyumbani mara anasikia, uje huko huko. Nani tena huyo? Si mwingine bali ni kipenzi. Wanamuita Song Xiaohe. Kamvizia hatimaye leo kampata. Jamaa akaona da, nyota imeanza kurudi nini.
你受伤了。
Lakini binti alimrudisha zawadi, huwezi kuamini.
你能送？
Anamwambia zawadi yako hii hapa ulioniletea.
我不懂你为什么还
Umeona, kwa kuwa mimi na wewe hakuna kinachoendelea, hakuna haja ya kukaa na vitu vyako nikakaa na kukumbuka kumbuka.
一时冲动的游戏。
Naomba uchukue sasa hivi, mimi na mtu wangu mwingine. Akiona hii anaweza kukasirika.
对不起，
Kwa hiyo chukua tu, una ruksa ya kunipa tena vitu vyako, kaa navyo mwenyewe. Jamaa ameduaa akamshikisha.
还有这个手帕，
Kaambia tena, kabla sijasahau, kuna kitu kingine pia ambacho uliwahi kunipa.
对不起，洗也洗不干净。
Inabidi nikurudishie tu vyote, utanisamee. Chukua na kitambaa chako.
可你知道，我有。
Naomba ukampe mwingine yoyote ambaye unampenda, lakini mimi siwezi kubaki na kitu chako tena.
你要是嫌他碍眼，
Naomba ushike, hata sio kwa ubaya, lakini najaribu tu kufanya kile kile ambacho ulikisisitiza mwenyewe.
反正是你的。
Kamkabidhi, kaondoka zake. Jamaa aliishiwa nguvu. Song Xiaohe.
Akasimama.
还有事儿吗？
Kamwambia vipi, unataka kusemaje? Jamaa kwani alipata sasa la kuongea?
我送这坠子给你，
Kajaribu kugugo akasema kwa hiyo ndo umeamua hivyo. Huo ndo uamuzi wako kweli?
你跟他的生肖三合，
Kwa nini lakini unafanya hivyo?
由他来保护你。
Kwa nini tumefika mbali kiasi hicho?
那是我的事儿。
Binti anamwambia wewe acha kusema hivyo basi. Mimi nafanya tu, natekeleza tu ambacho ulishakianzisha. Kaona hakuna haja ya kumsikiliza, kaondoka. Lakini anaondoka huku analia machozi. Mapenzi baba, mapenzi yanazidi kuleta shida. Huyu analia, yule pia anaondoka huku analia. Mambo hayo. Basi niseme tu asante sana kwa kuwa sawa nami katika sehemu ya 24 ya moto mzito wanaita The Operation. Yeah, ni professional hapa. 0715269900. Kipi kinakwenda kujiri tena katika sehemu ya 25?
情街上雨纷纷，谁的行踪闯进我的心门？
Twende sambamba. Yeah.
一个眼神点燃沉默的灯，是缘分，是怨恨，别问。乱世之中，请给我一点真。天气再冷，手中还有余温。就算不能走完这段旅程，某一瞬间，